Bwana, wastahili, wastahili mfalme wa amani, wastahili Mungu mwenye nguvu. Tunakutukuza Baba wa mbinguni, tunakuinua Mungu mwenye nguvu, tunakupa sifa wewe Baba, tunakupa utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Bwana, wewe wastahili sifa Bwana. Ikatala barabara boshandara barabo zakate mashakatali baboko satala barabo zakaya. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza, miujiza ndani yangu, miujiza ndani yangu. Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza, oh, miujiza ndani yangu, miujiza, fanya miujiza Baba, ndani yangu Baba, oh, Baba, fanya miujiza Baba, fanya miujiza, fanya miujiza Baba, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza, oh, miujiza ndani yangu, oh, miujiza ndani yangu. Roho Mtakatifu, fanya miujiza. Roho Mtakatifu, fanya miujiza, miujiza, ndani yangu, miujiza ndani yangu. Asante Mungu wa baraka. Saidia ya Biblia. Asante Yesu wa baraka. Unastahili Bwana, unastahili Mfalme. Unaweza kupata nafasi ya kuketi tunapoingia katika jina la Yesu. Napenda kuchukua nafasi kukukaribisha mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa, karibu sana katika ibada yetu ya Holy Ghost Fire Sunday Fellowship tunapoenda shiriki pamoja na wewe. Naamini ya kwamba ibada ya leo iwe ya baraka na ya manufaa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So umebarikiwa sana kuungana pamoja na sisi katika jina la Yesu. Hatuchukulii kuwa ni kawaida, bali ni baraka za Bwana katika jina la Yesu. Nataka tukaweza kufanya maombi kwa dakika chache kinyume na mashambulio, kinyume na nini? Evil attacks. And we are reading from the book of 2 Timothy chapter 4 verse number 18. Nataka nichukue muda huu tukaweze kufanya maombezi kinyume na mashambulio. Shetani hutumia mashambulio pia kuweza kucontrol mahali ama kucontrol mtu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuweza akakushambulia, akakushambulia, akakushambulia.
Ili iwe rahisi kwake kucontrol maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue ya kwamba shetani hutumia mashambulizi. Shetani anatumia mashambulizi kushambulia watu, maana yupo na aina nyingi za mashambulizi. Ni vizuri pia wakati unashambuliwa uwe na ufahamu ya kwamba unashambuliwa na nini, ni nini inayotumika kukushambulia, ni nini adui anatumia kukushambulia. Maana adui anakushambulia na malengo, na wakati mwingine adui anakushambulia ili aweze kukucontrol. Kuna vitu adui akikupiga nayo itakuwa rahisi kucontrol maisha yako. So tuko na aina nyingi ya attacks ambazo shetani hutumia kuattack nayo watu, kuattack nayo ibada, kuattack nayo shughuli. Sasa attack moja ambayo ningelipenda tuombe kinyume nayo kwa sasa, ambayo kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nilipata wiki hii, maana ni vizuri kujua na kumonita shetani ana attack kanisa akitumia nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani anaweza aka-attack finances kwa kanisa, wakati mwingine anaweza ana attack fellowship ya wamama ama ya wazee, wakati mwingine ana attack na confusion. Kuna vitu mingi anatumia kuattack ili aweze kutimiza malengo yake ama ili kuweze kukua vile ambavyo anataka. Kwa hivyo ombi moja ambalo nataka tuombe leo, nataka tuombe kinyume na attack ya uchovu. Sema uchovu. Nilikwambia kwamba shetani ni mwerevu na ni mjanja, na yajua jinsi ambavyo ana attack. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia mara nyingi vile ambavyo shetani hushambulia, saa zingine hushambulia na vitu ambavyo ni vya kawaida kwa mtu, vitu ambavyo huwa vinakutendekea. Sasa hiyo ni kukuwezesha kuona ya kwamba na hii ni kawaida, hii ni kawaida. Shetani anatumia hizo vitu maana anataka afiche kabisa kile ambacho anafanya, usiweze kujua, uweze kuwekelea ni mambo mengine. So wiki hii moja kupitia kwa maombi Mungu ameniwezesha kujua ya kwamba shetani anavamia na nini? Na uchovu. Unajua mtu akiwa na uchovu hapasi kutoka kwa nyumba. Ukiwa na uchovu haupasi kutoka kwa nyumba. Ukiwa na uchovu haupasi kwenda kazini, maana ukiwa na uchovu hauwezi ukafanya kazi. Ukiwa na uchovu unahitajika kupumzika. Ukiwa na uchovu unahitajika kufanya nini? Unahitajika kupumzika kwa sababu umechoka. Saa zingine pia ni vizuri kujiuliza, ndiyo niko na uchovu, nimechoka. Hii uchovu inatoka wapi? Unajua ni vizuri vitu vingine vikikutendekea, tafutilia uone mahali imetoka. Ukikosa mahali imetoka, unajua hii ni shambulizi, hii ni attack. So unaweza ukaamka asubuhi ukajipata ya kwamba uko na uchovu, umechoka. Unatafutilia, unasema sipasi kuwa nachoka asubuhi, sipasi kuchoka asubuhi, lakini imekuwaje nachoka asubuhi? Bwana Yesu asifiwe. So kila jambo linapotendeka kwa maisha yako ni vizuri ujifunze kutafutilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri ujifunze kutafutilia. Ninaumwa na kichwa, ni nini inaweza kuwa imesababisha? Pengine nilifanya hii na hii na hii, lakini zingine utatafutilia unakosa, unajua hii ni shambulizi. Nakumbuka either it was on a Thursday, it was on a Tuesday. Na ndio hiyo mchana tu Mungu akaniambia kuna shambulizi la uchovu. Nililala vizuri, nilishinda vizuri, maana mimi hupumzika Jumatatu, nikapumzika vizuri. Lakini wacha nikuambie, asubuhi ya Jumanne nikiamka kwa kitanda nilikuwa na uchovu mwingine mbaya sana. Nilihisi nimechoka. Unajua ukihisi umechoka, kitu cha kwanza penye ulikuwa unaenda unakata kwenda. Swali nilijiuliza, hii uchovu hapana, mimi huwa sijawahi choka hivi asubuhi. Uchovu inatoka wapi asubuhi? Bwana asifiwe. Nikajikaza, nikachomoka, nikatoka kwa nyumba.
Hiyo mchana ndio nikapata communication ya kwamba shetani ameanza kushambulia na nini? Na uchovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua ya kwamba mwaka jana kuna mtu alitoka hapa, tulitoka kwa lazima, ambaye hakutaka hii kanisa iendelee, na alisema nikitoka nitahakikisha imeenda chini. So nilikuwa najua tumepiga yeye, tumepiga yeye, tumepiga yeye. Sasa wiki hii nilimpata tena katika ulimwengu wa kiroho, akasema ninaachilia nini? Uchovu. Bwana Yesu asifiwe. So kuna kazi rahisi tu tunafanya, si unarudishia mtu uchovu yake, si unarudishia mtu nini? Uchovu yake. Ukinirudishia uchovu nitaichukua nikurudishie, maana ni yako. Sasa tunataka kutangaza, tunawarudishia, tunamrudishia uchovu yake kwa jina la Yesu. Maana akiataka na uchovu, unapata ya kwamba Sunday inakuwa vigumu kwa watu kufanya nini? Kukuja kanisani. Morning glory inakuwa vigumu kwa watu kukuja kanisani. So tunataka kuomba kinyume na hiyo attack katika jina la Yesu. Na ni vizuri ujue vile adui yako anakushambulia. Ni vizuri ujue vile adui yako anakushambulia. 2 Timothy chapter 4 verses number 18. Bible inasema hivi katika jina la Yesu Kristo, the Lord will rescue me from every evil attack. Bwana asifiwe. Inua mkono juu, sema the Lord will rescue me from every evil attack. Yaani Bwana ataniokoa kutokana na kila shambulizi. Ni kumaanisha kwamba kuna shambulizi za aina nyingi. Sasa leo tunataka kuamini vile imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kukiri vile imeandikwa. Tunataka kusema vile imeandikwa. Na imeandikwa, Bwana ataniokoa, Bwana atanikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na kila shambulizi mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza kila shambulizi inayolenga maisha yako, imeandikwa, Bwana atakuokoa. Sasa sikiliza, hii inamaanisha kwamba lazima ushambuliwe ndio uokolewe. Kulingana na hili andiko linatajwa kwa sababu ya kushambuliwa. So kila mara wakati unashambuliwa, kumbuka imeandikwa, Bwana ataniokoa na hili shambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ataniokoa na hii shambulizi. Bwana ataniokoa na hii shambulizi. Bwana ataniokoa na vile ambavyo adui ananishambulia katika jina la Yesu. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely. Bwana Yesu asifiwe. To his heavenly kingdom. Bwana atukuzwe. To him be the glory forever and ever. Amen. Hallelujah. We want to declare ya kwamba Mungu anaokoa wamama, anaokoa wazee, anaokoa vijana, anaokoa watu wa huduma hii kutokana na shambulizi la uchovu. Nashukuru Mungu maana hakuna neno litafanyika pasipo kumjulisha mtumishi wake. Adui hakuna kitu atapanga na afanikiwe kufanya, maana Bwana ataliweka wazi. Bwana Yesu asifiwe. So kama unaamini pamoja na mimi, nataka tuinuke tuombee wamama, nataka tuinuke tuombee wazee, nataka tuinuke tuombee vijana, tuombee watoto, tuombee wageni, tuwaombee, tutangaze Bwana awakomboe kutokana na attack mbaya kwa jina la Yesu. May the Lord rescue them. May the Lord deliver them from every evil attack of the enemy in the mighty name of Jesus Christ. Anaitwa adui wa huduma hii, adui wa Winners, katika jina la Yesu. Kila mmoja anza kuweka mikono yako pamoja katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, anza kutangaza, imeandikwa, imeandikwa ya kwamba Bwana ataniokoa kutokana na kila shambulizi ovu. Imeandikwa ya kwamba Bwana ananiokoa kutokana na shambulizi mbaya. Imeandikwa ya kwamba Bwana atakuokoa kutokana Na mashambulizi inayopangwa kinyume na wewe, in the mighty name of Jesus. Tangaza vile imeandikwa, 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 tangaza vile imeandikwa katika jina la Yesu. Ninasimama katika neno la Bwana. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu halitarudi bure. Maandiko inasema ya kwamba neno la Mungu litafanikiwa katika jina la Yesu, litapenya, litafanikiwa. Asubuhi ya leo tunatangaza katika ibada za leo, neno la Bwana lifanikiwe. Tunatangaza katika ibada za leo, neno la Bwana lifanikiwe, lifanikiwe kwa watoto, lifanikiwe kwa wamama, lifanikiwe kwa wazee, lifanikiwe kwa vijana, lifanikiwe katika ibada za leo katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kwamba Dora kashika itatila pushanda makatole baruzia ribakatarababashanda shakatalibaruza. May the Lord deliver you. May the Lord deliver you in the mighty name of Jesus Christ. May He deliver you. May He rescue you from every evil attack in the name of Jesus. Nawaombea wamama kukombolewa kutokana na mashambulizi maovu. Walio nyumbani wakombolewe, walio nyumbani wakombolewe, maana imeandikwa Bwana atawakomboa. Wakombolewe asubuhi ya leo. Waliovamiwa na attacks ya uchovu wakombolewe asubuhi ya leo, wakombolewe asubuhi ya leo, wakombolewe asubuhi ya leo. Wamama wakombolewe, wazee wakombolewe, vijana wakombolewe, watoto wakombolewe kutokana na evil attacks. Natangaza wakombolewe, Bwana aokoe katika jina la Yesu. Kila shambulizi ambalo adui anatumia kushambulia katika huduma hii, natangaza Bwana awakomboe. Bwana akomboe wamama, Bwana akomboe wazee, Bwana akomboe vijana, Bwana akomboe watoto, Bwana akomboe kanisa lake. Arababashikalabarabarosika makatalababababuza makatalabababuza. Tunawafungua kwa ajili ya ibada za leo, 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 tunawafungua kutokana na kila shambulizi, tunawafungua kutokana na kila shambulizi kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Chukua nafasi, nataka uguse kila kiti na uanze kuwadai. Kama mtu anaweza chukua picha aende nayo kwa waganga, washike watumie picha kuita mtu, nataka utumie hiyo kiti kuita mtu. Ita mama, ita mzee, ita kijana, ita mtoto, ita mgeni, ita mwenye dhambi katika jina la Yesu. Wekelee viti mikono, anza kuita watu katika jina la Yesu, na wachawe katika viti hiyo, katika kiti hicho, na waite katika jina la Yesu. Arababashanda, rabababashanda, rikarabarabarabassanda. Anza kuombea, ombea viti, ombea viti, ombea viti, gusa kiti unaombea. Ikatalibarabarabarabashikitirekebezeketeria rababashanda, rabababashanda, rakababashanda, rakabazuka ikatilabaruzia katarabazinda makatatata makatira kabazika shembaruza kataria ribrazanda rakabazia shalabazuku turuku buzai makutupi sikitiria ikatila baruza kataria kitatitititi kashila baruza katatata. Katila baruze katila waru yakatana mama baza. Tunafungua watu kwa ajili ya ibada za leo. Tunafungua watu, enda mpaka nje wengine, gusa mpaka kwa geti, fungua mpaka kwa geti katika ulimwengu wa kiroho. Fungua, fungua, fungua katika ulimwengu wa kiroho, tunafungua katika ulimwengu wa kiroho. Chochote kimewekwa kinyume tunatoa, chochote kimewekwa kinyume tunatoa, chochote kimewekwa kinyume tunatoa, chochote kimewekwa kinyume tunatoa, tunaondoa katika Jina la Yesu, na tunafungua ibada za leo kwa ajili ya wapendwa, tunafungua ibada za leo kwa ajili ya wapendwa, tunafungua katika anga kwa jina la Yesu Kristo. Oshakarabarabusitarabarabasikata. Naamini Yesu muweza yote yaliyonishinda, Baba anaweza. Naamini Yesu anaweza mambo yote yaliyonishinda mimi, anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda, anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda mimi, anaweza. Naamini, naamini Baba ni muweza yote yaliyonishinda mimi, anaweza. Naamini, naamini Yesu ni muweza yote yaliyonishinda anaweza. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, yaliyonishinda mimi anaweza, anaweza, anaweza Yesu, anaweza Yesu, yaliyonishinda mimi anaweza. Tupatie Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Mpaka hapo niseme umebarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Naweza kumpigia Tobias makofi kabisa kabisa. Umewahi kunywa soda yangu ya keyboard? Ya keyboard ya mwisho leo.